Wako watu wanampangia Mungu namna ya kuwakomboa. Mungu hawezi ukampangia. Wako watu wameenda kwa wahubiri wakubwa, lakini wamerudi na matatizo. Wako watu wameenda kwa manabii wakubwa, lakini wamerudi na pepo. Na kuna watu wameenda hata kwa makanisa yasiyojulikana na wakapona. Kwa nini nataka niseme na wewe? Lazima uondoe wigo wa dini. Yesu ameleta wokovu. Yesu ameleta wokovu kwa ajili yako na nyumba yako. Vile utachukua hatua, hiyo pepo itakuachia, hiyo roho itajisapia, maisha yako yatakombolewa kutoka kwenye hizo roho zilizokushikilia. So nikwambie mami, amini Yesu siku ya leo, weka dini pembeni na Yesu atakusurprise. Yesu atakuweka huru, Yesu atakukomboa, utatoka kwenye shida hiyo. Haleluya, haleluya. Wako wengine wanasema sisi ni Roma, Roma yetu tumetoka mbali nayo, imekutolea pepo. Toke kwenye mateso. Umehangaika kwa muda mrefu sasa, inatakiwa utoke kwenye mahangaiko. Usimpangie Yesu matumizi ya kukukomboa wewe. Nami nataka niseme nawe jioni ya leo, kama ukisikia sauti hii, Yesu anakuhitaji ili akutolee hizo pepo, ili akukomboe, ili akuweke huru. Yafaa nini kuwa na dini bado unalogwa? Wewe bado hujaokoka mamie, wewe bado hujakombolewa. Hata kama ungekuwa na dini nzuri yenye kumetameta, mimi nimeleta Yesu Mwokozi wa maisha ya watu wote, Yesu mkombozi wa maisha ya watu wote. Yesu abagui wewe ni nani, umezaliwa wapi, unasali wapi. Yesu anataka maisha yako yawe salama, uwe huru kutoka kwenye giza, kutoka kwenye mapepo, kutoka kwenye miliki za mashetani, kutoka kwenye miliki za kichawi. Yesu amekuja kuokoa kila kilichopotea. Yaani nikasikia pasta mmoja anasema, unajua wako watu wamepotea na wanajiunga kutafuta waliopotea, kumbe na yeye kapotea. Nataka nikwambie, yapo matatizo yanatambulisha vile umepotea.